Goli 1-0, Simba wameibuka na ushindi katika mchezo wa leo wa robo wa fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na tumeongea na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba, lakini hapa tupo naye mwingine shabiki huyu wa klabu ya Simba ambaye mara nyingi tumezoea kumuona akiwa amembeba mtoto, lakini leo hajabeba kabisa mwanaye ambaye anadai mshabiki wa klabu ya Yanga. Bwana, inakuwaje?
Poa poa, nashukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda. Yote kwa yote tuseme asante Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho umetupatia.
Kwanza hongereni kwa mchezo, lakini pia hongereni kwa kumfunga bingwa mtetezi katika michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Binafsi nyinyi kama mashabiki tunajua furaha yenu ni kubwa. Ni kwa namna gani ushindi mmeupokea?
Tumefurahi sana kwa sababu kucheza na Wydad sawa na kucheza na Real Madrid, Bayern Munich, au ukiangalia asilimia 90 wote ni wazungu. Kwa hiyo yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sisi tumeshinda, na yote kwa yote tunasema Mungu asante.
Katika kipindi cha kwanza, dakika zile za mwanzo mwanzo 15 za kwanza, mliona watu wanaanguka hivi na hivi, watu wanajua hao wanapoteza muda, wanapoteza muda. Nyie mlichukuliaje hii?
Waarabu ndo mpira wao, Waarabu ndo mpira wao, na ndo maana wamezuia sisi tumeweza kupata ushindi wa goli moja. Target yetu ilikuwa ni kuanzia goli 2, 3 mpaka 5, lakini wale ni wakubwa, unajua mkubwa ni mkubwa, mpe heshima yake. Tumejitahidi. Yeah.
Mmeshinda, lakini kuna baadhi ya nafasi mmezikosa. Hili unadhani pengine kocha ana jukumu gani na wajibu gani kwenda kurekebisha hili, na unaona wewe ni wapi sana ambapo pamewafelisha sana kupata goli zaidi ya moja?
Yote kwa yote, kwa sababu tutaenda ugenini. Ugenini lazima tukawaheshimu wapinzani. Tukicheza kama hivi na imani hawataweza kutufunga goli 2, tunaweza tukaenda goli 1 na tukaongezewa dakika, aidha penati. Kwenye penati yoyote yule anaweza kaenda, mwingine anabaki. Yote kwa yote tuseme tumejitahidi, na hata tukitolewa tumekufa kiume.
Bwana Jean Baleke anaonekana kwamba usajili unaenda kutiki kila siku na kila dakika, lakini baadhi ya mashabiki wanasema oh, yupo kwa mkopo, kwa mkopo TP Mazembe wanamtaka vipi?
Hata kama akiwa kwa mkopo, inafatana yupo kwa mkopo muda gani, labda miaka 2 5, mkopo iko hivyo, inaruhusiwa. Kwa hiyo yote kwa yote tuseme hayo ni maneno tu. Jean Baleke ni fundi, mchezaji mzuri. Yote kwa yote tuseme asante viongozi wetu, hatuna shida hata na Manzoki. Na
Ukitazama kwenye tempo ya leo kwenye kushambulia, timu ilivyokuwa inatengeneza mashambulizi, unaona ilikuwa inapoa sana. Pengine hii inaleta picha gani kuelekea mchezo unaokuja?
hapana, timu hii ilikuwa ni kubwa. Sasa huwezi kuwa unashambulia shambulia tu, lazima uende kwa hesabu. Kwa sisi tulichokuwa tunahitaji tushinde mechi kama hii, na tumeshinda. Unajua kumfunga huyu hata kama tukitolewa sisi, hii ni heshima ya nchi. Heshima ya nchi kwa sababu tumemfunga bingwa mtetezi. Bingwa ametoka kucheza na Bayern Munich, Real Madrid. Na ndio maana utofauti wa bingwa, yani klabu bingwa na shirikisho ndio hivi. Ukiangalia kwenye kikosi cha Wydad, mchezaji mmoja ndio mweusi tu peke yake Mkongo. Wote waliobaki ni wazungu. Wenzetu wanaenda kucheza na wachezaji wote ni weusi. Kwa hiyo unatofautisha. Na ndio maana ukiangalia hata bwana mdogo Feisal Salum Feitoto anahitaji kuja Simba kuja kucheza na wazungu. Umeona? Kwa hiyo Simba ndio timu pekee inayocheza na wazungu kila siku. Yeah.
Bwana, lakini katika michuano hii kwenye hatua ya makundi mlikutana na Morocco Raja, na kwenye robo finali mlikutana na Morocco mwingine. Hii inawapa picha gani kuwakutanisha na Morocco kwa mara nyingi vipi timu za Morocco?
Sisi tunajifunza na inashukuru sana CAF kwa kuweza kutupa timu za kutoka Morocco. Wamejaribu kutupa nchi tofauti tofauti, wakakuta Simba bado ni timu kubwa. Kwa hiyo nadhani wao kutupa timu za Morocco ndio kipimo sahihi cha kucheza na Simba Sports.
Ulipokuwa unatoka nyumbani, kuna mtu yeyote alikwambia kwamba hamuendi kutoboa huko mnakwenda?
Maneno yalikuwa mengi sana kwamba mtafungwa 4, 6, ngapi, sijui nini. Lakini yote kwa yote nikasema Mwenyezi Mungu lazima utupe ushindi kwa sababu Simba tumejiandaa na Simba kama tuliweza kumfunga National Rally akiwa bingwa, yeye nani tusimfunge? Yote kwa yote tumeshinda na tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kitu gani ambacho kilikuwa kinakujia baada ya kupata taarifa kukutana na Wydad Casablanca, lakini leo pia amekutana naye face to face, umemla?
Ni mshtuko mkubwa kwa sababu Wydad kweli ni timu kidogo ambayo kidogo ni timu kubwa, na sidhani kama wenzetu wangekuwa kwenye mashindano haya wangekubali kucheza na Wydad Casablanca. Ila yote kwa yote tuseme Simba mpaka sasa hivi ni timu kubwa barani Afrika na CAF wanajua. Kwa yote kwa yote tuseme Mwenyezi Mungu tunakushukuru sana na tumeshinda. Tumepokea goli moja, ni dogo lakini ni kubwa sana. Yaani nadhani Mwenyezi Mungu ndo alipanga Simba iende hatua hii. Kwa yote kwa yote hata tunavyoenda Morocco wala hatuna pressure.
Ulisikia kwamba milioni 5 5 zinaendelea hadi robo finali?
Mama alisema tuongeza milioni 10. Kwa hiyo nadhani tumechukua milioni 10, sio 5 tena, milioni 10 mama alisema hivyo.
Bana, inakuwaje?
Yeah, safi kabisa.
Unamzuka kuongea nao sana.
Na furaha tu kwa sababu tumeshinda na tumeshinda kwenye mazingira ambayo hawakutegemea. Yani hawakutegemea kwamba tutashinda sisi wapinzani wetu, kwa sababu baada ya kuwa sisi tumewafunga wenyewe, walitamani kwamba mechi ya leo sisi tufungwe, lakini sivyo ilivyotokea. Tumeshinda kwa kweli kwa uwezo ambao umeonekana kwamba tunaweza kusema labda ni kwetu, maana tukikutana nao wanasema kwamba mmewafunga hapa kwao wamtoki. Tunajiuliza kwamba kwani kwetu wametoka?
Unaambiaje sasa huko mnakwenda?
Sisi kwetu tunapokwenda mambo yote ni uwanjani jinsi itakavyotokea, kwa sababu wachezaji wetu siku zinavyozidi kwenda wanazidi kuwa na ile confidence. Yaani unajua Simba sasa hivi tunazidi kuwa na confidence. Kwanza hao ambao walikuwa wanaongea sana, kwanza tumewakanda juzi, kwanza hawaongei sana. Au sio bwana, wametulia kwa sababu tumewakanda. Kuna wengine walikuja hapa uwanjani kwenye mechi ya Simba na Yanga hapa, walikuja na azili ya yale makombe ya mchongo. Walikuja nayo makombe ya mchongo kwenye mabegi yao nini, wamepaka paka rangi nini, ile kwamba baada ya kutufunga sisi kutukanda wayaonyeshe nini, wafanye mambo yao. Lakini mwisho wa siku sisi tukawakanda. Tulivyowakanda yale makombe hayakuonekana, wakayaficha yale makombe wakaondoka kimya kimya. Lakini tunashukuru Mungu, baada ya hapo wakasema kwamba kama mmetufunga sisi, mmebahatisha uchawi, mvua na nini na nini, mtakuja kukutana na Wydad. Wydad kweli imefikia siku ya siku, imefikia na sisi tumemkanda japo ni moja, kwa sababu goli moja huwezi kudharau. Tanzania alimpiga mtu, alimpiga demu goli moja akapata watoto 7. Au sio bwana? Sasa hivi sisi wa Tanzania kawaida, yani raia wa kawaida, unaweza kumpiga goli moja mwanamke wako.